E bana, tupo na mzee wa mashuka hapa leo. Leo Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Utatoka leo mzee?
Mimi ushindi ni kama unaambiwa kwamba ni sawa na kunywa chai asubuhi. Yaani ushindi wa leo ni sawa na kupata chai asubuhi kifungua kinywa. Alafu sasa kula baadaye, kula tutaenda kula sauti.
Mwenzenu jana kapoteza.
Nani? Kapoteza kwa sababu hajielewi. Wewe uwezo ukaanza kunadi timu yako wakati wachezaji huna. Kwanza Ahmed Ally angekuwa na akili angeachana ile kazi, atafuta kazi nyingine ya kufanya, kwa sababu amemtisha mzigo mzito ambao anashindwa kuubeba.
Ahmed Ally.
Ahmed Ally amemtisha mzigo mzito, anashindwa kuubeba ule mzigo. Hivi wewe mpaka upate sauti ya kumsemea Jobe aonekanike mzuri, utapata kichwa wapi? Yaani wewe uongee maneno mpaka watu wakuamini Jobe ni mzuri, utafanya kazi gani ya kufanya? Inabidi ufanye kazi kubwa ya kujifanya. Ahmed Ally atafute kazi ya kufanya, ile kazi haiwezi, watamzesha kabla ya umri.
Leo Mamelodi amesema usipokufa kamba tatu aondoki Mkapa.
Yaani nakwambia hivi, kaja siku mbaya, kaja siku ambao wananchi tuna hamu na nusu fainali, kaja siku ambao wananchi tuna shida na fainali. Kwa hiyo ina maana kwamba tuliyoyafanya katika shirikisho tunaendelea na kwenye klabu bingwa. Sisi hatuachi kitu, tulipoishia tunaendelea napo.
Kuishia. Waoni kwa hii ni tiketi ya kwenda nusu finali ya CAF Champions League msimu huu.
Tunaipata leo hii hapa kwa Mkapa.
Dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Nakwambia leo ndo tunaanza kuikata, tunaenda kumalizia kwao, kwa sababu kwao kama kwetu na kwetu kama kwao.
Kwa kama kwetu.
Yaani kwao kama kwetu na kwetu kama kwao.
Mamelodi anakufa ngapi leo Mamelodi?
Anakupa kuanzia tatu na kupanda juu, akijichanganya atakula tano kama za mwenzie, kama hata kama za mwenzie, ila tatu zipo.
Anakuwa tano. Anakufa nyingi.
Anakupa nyingi kabisa, kwamba hadi kwamba siwezi nikawa na hati alafu kwamba mimi nimwachie kibwegebwege, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Mimi leo nakabidhiwa kiwanja leo, na kuna muda amejitokeza kwamba ukipata kiwanja mimi nakujengea nyumba.
Mama Yanga akishinda.
Mizimu lazima itafanya kazi ya mababu na mabibi.
Una kibegi kwanza?
Yaani hiki hapa nakwambia, hati hii hapa, hati nimebeba hati japo, yani baadaye dakika 90 nakabidhiwa hati hii hapa, hati hii hapa, yani baada ya dakika 90 nakabidhiwa hati hii hapa.
Hebu tuonyeshe hati. Mamelodi akishinda, Mamelodi akifungwa.
Yaani Yanga akishinda mimi nakabidhiwa hati ya kiwanja, na baada ya kukabidhiwa hati ya kiwanja baadaye mimi najengewa nyumba. Nimepewa fursa na watu,
Eh bwana, umemsikia shabiki huyo Young Africans? Mbona wapiga usi?
na huyu aliyetoa ahadi ya hiki kiwanja ndio akatoa ahadi ya kiwanja, anaitwa William Simba.
Huyo ndo katoa hadi. Umemsikia mzee Mashuka alijisema?
Nimemsikia, lakini ni mbingu na ardhi kaka. Unajua nimetoa kiwanja kwa sababu naona Yanga amfungi Masandawana. Kaka, kwa kikosi ambacho nakupangia hapa sio kumfunga tu, hata kama Yanga atapiga on target ni hela. Nimekuja na begi la hela leo kaka.
Kama mmoja begi lala liko wapi trilioni?
Kama Yanga, ngoja ngoja nitakuonyesha, kuna jamaa amelishika. Kama Yanga atapiga on target ni 20,000. Kama ata win goli lolote ni 50,000 na unga hamasa mama. Na kama Yanga atachukua ushindi kwa Masandawana, kaka, hati miliki ya kiwanja hiyo hapo, nampatia mzee wa mashuka, kila kitu kiko hapo, nampatia mzee wa kaka, golini Ronwen Williams huyu hapo,
Mnyama kama huo.
ndugu yangu wa damu. Namba 2 kaka, jamaa moja ana kipara anaitwa Khuliso Mudau. Nambari 3 Abdulrahman Banesha. Namba 4 pale Mosa Lebusa.
Ila mimi nipo kwenye ushahidi kwenye kiwanja chenu hicho, nipo ni mimi shahidi.
Yaani kwamba wewe baada ya dakika 90 wewe nifuate tafute.
Mimi nitakutafuta baada ya dakika 90.
Yaani wewe tutafute ukabidhiwe, yaani uone tunavyokabidhiwa. Kwa sababu tunavyokabidhiwa usiposhuhudia ina maana unaweza ukaja ukasema kwamba ni utapeli. Hii ni haki kabisa kwamba baada ya dakika 90 njoo hapo uwanjani tutafute uone ninavyokabidhiwa.
Kiwanja cha
Wewe una hati ya kiwanja, huyu hapa ana hati ya hela.
Hii hujaelewa.
Hujaelewa. Yaani hii hapa yeye ndo William.
Hii hapa hati. Mimi ndo Williams mwenyewe. Nimemkabidhi
Yaani kwamba Yanga ikitoka na ushindi huyu ananikabidhi hii hati.
ya kiwanja
Na bado katika huo huo ushindi Yanga ikipiga on target anatoa 20,000. Ikiscore goli anatoa 50,000 na pamchome.
lolote. Kama Yanga wataweza kutikisa nyavu za goli.
Alafu baada ya ushindi kamili kamili Yanga kaibuka na ushindi, mimi ananikabidhi hati hii hapa mapema kabisa, dakika 90 sio nyingi.
Mapema tu.
Leo Yanga on target hela, goli hela, ushindi pesa.
Wewe Mamelodi anashinda ngapi leo?
Mamelodi kuanzia 2. Kitakachotokea hapa kila kitu Yanga anakuwa amejitahidi.
Wewe utapigwa makosa shabiki wa Yanga.
Kuanzia 2 kaka, leo anaenda kufa hapa Yanga.
Mimi nakwambia baadaye tukutane.
Tutakutana baadaye.
Amina amina.
Asante.